Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu.
Mwisho wa mapatano katika kituo cha Walikale, jeshi la Kongo linashutumu AFC M23 kwa kujimarisha kwa wanaume wa vifaa. Ni mwisho wa mapatano yaliyodumu kwa siku chache tu. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vikosi vya Kongo FARDC sasa vinashutumu kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda kwa kuimarisha nafasi zake za kijeshi katika kituo cha Walikale na Kivu Kusini. Mnamo tariki 22 mwezi huu wa Machi, M23 ilitangaza kujiondoa katika kituo cha Walikale katika jimbo la Kivu Kaskazini ili kutoa mipango ya amani nafasi. Tangazo hilo lilichukuliwa kwa uzito. Kinshasa, FARDC na hata Kigali walizingatia tamko hili, lakini uondoaji haukufanyika kamwe. Siku tatu baada ya tangazo hili, ishara tofauti zilionekana. Wapiganaji wa M23 walibaki pale. Mvutano unaendelea hasa katika kituo cha Walikale na kwenye barabara inayoelekea Kisangani, zaidi ya kilomita 400 kuelekea magharibi. Na Alhamisi hii Machi tariki 28, jeshi la Kongo lilivunja ukimya likishutumu vuguvugu la waasi kwa kuimarisha wanajeshi wake na silaha zake katika maeneo linayokalia. Shambulizi la anga kwenye uwanja wa ndege wa Walikale. Mnamo Machi tariki 27, uingiliaji wa anga uliolengwa ukifanywa na jeshi la wanahewa la Kongo katika kituo cha Walikale. Kulingana na mashahidi kadhaa, uwanja pekee wa ndege wa jiji hilo ulilengwa. Mgomo huu ulikuja muda mfupi baada ya kutua kwa ndege ambayo kulingana na wakazi ilikuwa ikitua kupaa mara kwa mara kwa siku kadhaa kwenye njia hii ya kuruka na kutua chini ya udhibiti wa M23. Nguzo za moshi zilizingatiwa asubuhi. Uharibifu wa nyenzo umetajwa haswa kugonga kwa gari. Wakati huo huo, mlipuko mkubwa ulisikika katikati ya jiji, ingawa sababu haikuweza kujulikana hata moja. Hali ya binadamu katika hospitali ya Walikale Center. Katika ngazi ya binadamu, hali katika kituo cha Walikale inazidi kuwa mbaya zaidi na zaidi. Jiji ni karibu tupu, idadi kubwa ya watu wamekimbia misituni au maeneo mengine. Wale waliosalia karibu wagonjwa 40 wako katika hospitali ya eneo hilo, ambapo ni timu ndogo tu ya matibabu inaendelea kuwepo. Madaktari wasio na mipaka MSF waliopo katika kanda hiyo wanaeleza kuwa timu zake zinaendelea kubaki kwenye kituo chao kutokana na hali ya usalama bado si shwari. Hospitali bado linafanya kazi, lakini katika hali mbaya zaidi. Harakati zote za wagonjwa wa nje zimezuiwa, njia za usambazaji zinakatwa na ufikiaji wa vifaa vya matibabu kama vile dawa umetatizwa sana. Matumizi ya dawa ya akiba yamepewa mgao madhubuti kulingana na MSF. Hatujui ni kwa muda gani tunaweza kudumu katika hali hii, anaamini daktari kwenye tovuti. Katika maeneo jirani, hasa Lubutu, karibu na kilomita 200 kusini mwa Walikale, MSF imeimarisha uwepo wake. Timu ilifika kutoka Kisangani kutathmini hali, kufikiria uwezekano wa kuingilia kati kwa dharura ili kukabiliana na kuwasili kwa watu waliohamishwa kutoka kituo cha Walikale. Nodi ya kimkakati katika machafuko. Kituo cha Walikale ni makutano ya barabara ya mikakati mashariki mwa DRC. Ni kivuko muhimu kufika Kisangani upande wa magharibi, ambapo FARDC ilihamisha makao yao makuu baada ya kutekwa kwa Goma na Bukavu na M23. Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kimbaseke Media. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu.